Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kukuletea kipindi hiki naitwa Rachel Mkundai. Mtazamaji, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA hivi karibuni imezindua rasmi utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi, ikiwa ni pamoja na wale maarufu kama wamachinga. Utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara hawa unatokana na marekebisho ya sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 yaliyofanywa na kikao cha bunge la bajeti la mwaka wa fedha 2017-2018, ambapo moja ya marekebisho hayo ni kuwatambua na kuwapatia vitambulisho maalumu wafanyabiashara wadogo wadogo walio kwenye sekta isiyo rasmi.
Kamishna Mkuu, kazi hii tumeifanya kwa pamoja na nikuhakikishie kwamba tumepata ushirikiano wa kutosha kabisa. Wenzetu hao wamefanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunawatambua wafanyabiashara walioko kwenye sekta isiyo rasmi na mwisho wa siku tunawatengenezea utaratibu bora zaidi wa kufanya biashara zao, na hakika baadaye waweze kushiriki kwenye ujenzi wa nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Kamishna Mkuu pamoja na mama yetu Mama Sophia Mjema, tunawashukuru sana kwa kufika kushiriki pamoja na sisi tukio hili. Na mimi niwahakikishie kwamba katika idara yetu ya kodi za ndani tumejipanga ili zoezi hili tuweze kulifanya sio tu katika manispaa ya Ilala lakini nchi nzima kwa utaratibu ambao tumeupanga hapo na tutausema hapo baadaye. Kwa hiyo niwakaribishe sana viongozi wetu. Niwakaribishe pia wamachinga, wale wafanyabiashara ndogo ndogo. Tutambue tu kwamba azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunafahamu idadi na mahala ambapo wafanyabiashara hawa wanafanya kazi zao, na ili kuweza kupanga mipango ambayo imekaa vizuri ya kimaendeleo, ni lazima tujue unafanya shughuli gani, unakaa wapi, na mwisho wa siku tuweze kama serikali kupanga mikakati ambayo inastahili. Kwa hiyo ni wasihi tu sasa katika mipango mbalimbali ambayo tunakuja kwenu na tunawaelekeza, basi tuweze kushirikiana. Tupo tayari kuweza kufanya kazi hiyo pamoja ili mwisho wa siku tutimize ile azma ambayo serikali ilikuwa imependekeza kwa bunge letu tukufu, na bunge likapitisha mabadiliko ya sheria, na mwisho wa siku tukawa na sheria ambayo inatambua kazi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kuwatambua wafanyabiashara hawa wadogo wadogo na kuwapatia vitambulisho kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu zetu wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini mwisho wa siku niseme tu kwamba katika mkakati huu mojawapo ya hitaji la muhimu sana ni kwa mfanyabiashara mdogo huyu mdogo kuweza kujiunga na kikundi cha kinachowajumuisha hawa wafanyabiashara. Kwa hiyo iwe wewe unafanya biashara ya nguo ama unafanya biashara nyingine ndogo ndogo, basi kipo kikundi ambacho kinakuunganisha. Iwe unafanya biashara nyingine zile za minadani, kipo kikundi ambacho kinakuunganisha. Iwe unafanya biashara ile ya msema chochote ama MC, basi lipo kundi ambalo linaunganisha wafanyabiashara mbalimbali wadogo wadogo ambao wapo kwenye sekta isiyo rasmi. Na hitaji la kwanza la kazi hii ni kuhakikisha kwamba unajiunga huko. Sisi tunatambua kile chama, Tukishatambua tunajua kwamba wewe upo kwenye chama hicho, na baada ya hapo na wewe pia tunakutambua kwa kukupatia kitambulisho.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hapa siku ya leo kwa ajili ya kazi hii ambayo tunakuja kuifanya ya kuzindua rasmi kabisa utoaji wa vitambulisho kwa wenzetu wafanyabiashara hawa wadogo wadogo, kama tunavyowatambua kwamba wamachinga, lakini kamishna amesema sio wamachinga bali ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndugu zangu, mtakumbuka kabisa kama alivyosema kamishna hapa kwamba mwaka wa fedha huu ambao tunao, bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipitisha sheria na kuipa wajibu Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA, kufanya kazi ya kuwatambua hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na kuwapa vitambulisho. Hii kazi tumeifanya kwanza kwa kushirikiana na wenzetu wa uhamiaji, NIDA na RITA na idara nyingine za serikali, ili kwanza tuweze kuwatambua nyinyi wafanyabiashara, na mnajiunga kwenye vikundi vyenu, tunawatambua, tunawapa namba ya kile kikundi, tunakipa namba ya mlipa kodi, alafu sasa tunakuja kutoa vitambulisho kwa mfanyabiashara mmoja mmoja ambaye yuko kwenye kikundi. Ndio kazi ambayo tunakuja kuifanya leo katika ukumbi huu, ili sasa tuendelee katika nchi nzima, kwa sababu tumejipanga kufanya hili zoezi katika nchi nzima na vitambulisho vipo tayari, na hapa ni uzinduzi tu, lakini mikoa mingine pia tunaenda kutoa vitambulisho na hiyo kazi itafanyika. Hii kazi tumeifanya, tulianza kwanza kama nilivyosema, kwa kushirikiana na wenzetu, kwanza kutambua vikundi. Tukishatambua vikundi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuja sasa kutambua mtu mmoja mmoja. Vikundi tumeshatambua vingi katika nchi hii, na niseme tu kwamba tuna watu wengi sana tumetambua na vikundi vingi sana tumetambua katika nchi hii. Inayoendelea sasa ni kutoa hizi kadi kama ambavyo tunataka kufanya hivi leo hapa. Lakini nini kinatakiwa ili mtu aweze kupewa hiyo kadi yetu ambayo tunaitoa leo? Kwanza, mfanyabiashara anatakiwa awe na kitambulisho cha NIDA, tuweze kumjua kwamba huyu ana kitambulisho cha NIDA cha uraia au makazi, kwamba huyu amepewa kitambulisho na cha NIDA. Baada ya NIDA kufuata taratibu zao wakampa kitambulisho. Lakini pia awe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa maana ya TIN. Baadaye ndio tunakuja kutoa kitambulisho hiki ambacho leo hapa tutakitoa. Hicho kitambulisho kitakuwa na jina la mfanyabiashara na picha yake, na pia na namba yake ya utambulisho wa mlipa kodi, na pia kutakuwa na sahihi ya huyo mfanyabiashara kwamba wakati wote tukimwona tunamtambua. Lakini ili upate kitambulisho kuna gharama zake, kwa sababu tunaingia gharama, lakini unatakiwa uchangie gharama. Ni shilingi 10,000 tu kuchangia gharama hizo za kupata hiki kitambulisho cha mlipa kodi ambacho kinatolewa na TRA, kitambulisho kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambacho kinatolewa na TRA. Kwa hiyo ni muhimu tuchangie hii gharama ili kuweza kuzalisha, kwa sababu tuna wafanyabiashara wengi sana ambao wanahitaji vitambulisho. Hapa nadhani katika mkoa wa Dar es Salaam tuna kama Kariakoo peke yake kwa 4,500 na maeneo mengine pia. Kwa hiyo utaona mahitaji ni makubwa sana ya vitambulisho hivi, na sisi tunataka tuende kila mahala ili tuweze kutoa vitambulisho. Kwa hiyo nitoe wito, niwasihi wafanyabiashara wadogo wadogo wa sekta isiyo rasmi wajiunge katika vikundi, kwa sababu sharti mojawapo la kupata kitambulisho hiki ni kujiunga katika vikundi mbalimbali, ili tuweze kuandikisha kikundi, alafu baadaye tuende kuandikisha wanachama kwa kile kikundi na kutoa vitambulisho. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu muweze kujiunga katika hivyo vikundi mbalimbali ili shughuli zenu ziweze kutambulika rasmi serikalini na wadau wengine wakiwemo mabenki. Unajua faida za kutambulika na mabenki, unaweza kupata mikopo ili kuendeleza shughuli zako. Lakini pia niwaambie, serikali ya awamu ya tano inawatambua wafanyabiashara wadogo wadogo, inataka watambue ili kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya biashara, muweze kuchangia katika pato la taifa.
Nadhani mnaona jinsi ambavyo sasa hivi tunakusanya mapato, na nyinyi mnatakiwa muwe sehemu ya kuchangia kidogo kidogo kwenye mapato ya nchi hii ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Serikali ya awamu ya tano inafanya kazi kubwa sana kuwaletea wananchi maendeleo, na nyinyi mwe sehemu ya hiyo effort, hizo juhudi za kuwapatia wananchi maendeleo. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu mkajiandikisha katika hivyo vikundi. Wale wote ambao hawajajiandikisha, mjiandikishe katika vikundi, vikundi visajiliwe na nyinyi muweze kupata vitambulisho.
Naomba niwashukuruni sana TRA kwa jambo hili muhimu ambalo kwa kweli tumekuwa tukilisubiri kwa muda mrefu sana. Jambo hili nafikiri wamachinga na sisi wenzenu ambao tuko upande wa serikali ya wilaya tulikuwa tunalisubiri kwa muda wa takriban sasa karibu miaka miwili, kuanzia 2016 wakati tukiwa kusanya kusanya wamachinga waelewe kwamba serikali yao inatambua wapo. Lakini kwanza naomba pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa ajili ya hii ndoto yake ambayo ya kuwasaidia wale wanyonge waliokuwa wanafanya biashara ndogo ndogo watambulike na serikali na kisha waondoke katika hali ile ya daraja la chini na kwenda katika daraja la kati. Sisi wasaidizi wake ambao wametuteua katika ngazi ya wilaya, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaweka hiyo ndoto yake itimie. Na leo Kamishna Mkuu, ndoto hiyo imetimia. Tumshukuru sana, tumpongeze sana Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli. Nimesema ndoto yake hii imetimia kwa sababu kazi ya manispaa na wilaya ilikuwa ni kuwakusanya hawa machinga na tukawaweka kwenye database upande wa halmashauri, na sasa hivi kamishna wa mambo ya ndani namba ile imeongezeka sasa kutoka 4500 imefika sasa 6000. Kwa hiyo jinsi tunavyokwenda, mnaona pressure tuliyokuwa nayo ya kuwasukumeni, twendeni tuanze vitambulisho hivi. Lakini pia tushukuru sambamba na hilo, wenzetu wa NIDA walishaanza kutoa vitambulisho, wako kwenye mpango wa kuhakikisha kwamba vitambulisho hivi wale 6000 wote watapata. Na sina shaka Kamishna Mkuu, najua kwa spidi zako navyokuona unavyotimka huko kuhakikisha kwamba kodi zinalipwa, hili pia na lenyewe litamalizika haraka sana, ili hawa 6000 tuweze tukawamaliza wapate vitambulisho vyao. Kwani wakikaa kule kwenye mtaa bila kuwa na vile vitambulisho, hata ule mpangilio wa kuweka meza unakuwa ni mgumu sana, kwa sababu meza zile tutaweka kwa namba na kile kitambulisho utakachokitoa ndipo utakapomtambua. Na hii Kamishna Mkuu itatusaidia sana ili kila mmoja atakayekuwa anafanya biashara pale aweze kulipa kile anachotakiwa. Kuna wajanja wengine wako kule wanaendelea kutumia mwanya huu kwa kuanza kuuza vieneo vidogo vidogo katika barabara na kutia pesa hizo mfukoni. Tunaomba tuwape rai na tuwaambie kabisa kwamba sasa mchezo huo umekoma, umeisha. Hela yote ya Kaisari itapatikana na iweze kukusanywa. Lakini pia naomba niwaondolee wasiwasi wale wafanyabiashara wa madukani ambao walikuwa na wasiwasi kwamba wamachinga watakapokuwepo watakuwa hawalipi chochote. Leo hii imedhihirisha na leo hii tumemaliza ubishi ule na maneno na kulalamika kwamba wamachinga hawalipi. Leo nawatambua na wenyewe watakuwa wanachangia pato lao na litakuwa linaingia kwenye serikali. Hivyo hawana budi wasilalamike, waone kwamba hawa ni wenzao, washirikiane kwa kile kidogo walichonacho katika hiyo mitaa ili kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika serikali yetu, tunaleta maendeleo katika mkoa wetu na katika wilaya yetu.
Tunaanzia hapa. Dada hapa ataelezea mfanyabiashara anapokuja anatakiwa aje na nini, anafanyaje.
Karibuni. Tunaanza kwa kumregister kabisa kwenye system yetu ambayo tunayo kwenye system ya TRA ambayo tunaita Machinga registration. Tukishapitia hiyo process, tutampatia namba inaitwa ya utambulisho wake ili kumtambua huyu mfanyabiashara. Kwa hiyo anapokuja atakuwa tayari amepigwa picha, amechukuliwa alama za vidole, amesign na kila kitu. Kwa hiyo anapokuja ili kufuata kadi anakuja na kitu kinaitwa TIN certificate. Baba, naweza nikapata tafadhali? Akinisha nipatie hii namba ya utambulisho, sawa, hii ambayo ni TIN certificate yetu kwa ajili ya machinga, sawa. Tunaenda kwenye system yetu ya TRA ili kuweza kumprintia Fomu kwa ajili ya malipo yake ya kitambulisho ambao ni shilingi 10,000. Na kwa leo tuna wakala wetu, kwa hiyo tutaweza kulipia hapa hapa. Sawa baba? Haya, karibu. Kwa hiyo namba yako ya simu? Yeah. Unaweza kunitajia?
0 7 1 2 11
Aha. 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 Aha.
1 3 8 3 3 6 36.
1 3 8 3
Mko 10, 6.
12 11 38 36.
Sasa.
Ataenda na hii karatasi kwa wakala kwa ajili ya kulipa hii shilingi 10,000. Baada ya hapo atafuata hatua inayofuata ili kupata kitambulisho chake. Yes. Enda pale mwisho kwa ajili ya kulipa.
Waliosema haiwezekani, inawezekana na wameshafanya. Kwa hiyo wale matomaso waje waone.
Kitambulisho chako hiki hapa, wewe uende kwa amani sasa, lakini ulipe, uchangie mapato ya serikali. Asante sana.
Registration yake namba TIN yako ni 134 372 028 na hapa ni sahihi. Kwa hiyo TIN namba yako hiyo hapo pamoja na kitambulisho chako. Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana.
Awali ya yote naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ama kwa hakika kwa kilio cha wanyonge cha muda mrefu cha Watanzania, Mwenyezi Mungu akaamua kumleta rais wa kweli. Huyu ndio rais wa wanyonge, akitambua mchango wa kila Mtanzania. Tunapaswa kumshukuru kwa heshima kubwa. Lakini leo tazama, ni maajabu, tunakutana na watu ambao hatujawahi kutegemea kama tunaweza tukapeana mkono. Na pia ni kitu cha kushukuru sana kwa Mheshimiwa Rais. Anatuunganisha sasa na watu. Sisi tulikuwa adui wa askari, tulikuwa adui wa manispaa, tulikuwa adui wa mkuu wa wilaya, lakini Mheshimiwa Rais kwa tamko lake moja zuri, wote hawa wamekuwa marafiki zetu. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia napenda kushukuru katika zoezi hili la leo, tukushukuru sana Kamishna wa TRA Tanzania kwa kuitika wito na kuja kushughulika katika shughuli hii ya wamachinga. Sisi wamachinga tulikuwa tunatambua kwamba ndio watu wa mwisho kabisa katika nchi hii. Tulikuwa tunaonekana kama ni wakimbizi. Lakini leo Kamishna mkuu wa TRA unanikabidhi mimi kitambulisho, ni jambo jema, na pia tukushukuru pia na wewe. Asante sana. Lakini pia shukrani kubwa kabisa za dhati zimwendee mkuu wa wilaya ya Ilala, dada yetu, mama yetu Bi Sofia Mjema. Tumekuwa tukishirikiana naye kwa nguvu kubwa. Nataka nikwambie Mheshimiwa Kamishna wa TRA Tanzania, kuwaunganisha wamachinga wakawa kitu kimoja ni jambo kubwa sana na ni jambo la hatari. Tulikuwa tunaogopa kwa sababu kila kiongozi wa serikali alikuwa anamuogopa machinga, anasema nitampata wapi? Lakini sisi tuliendelea kumtia moyo mama yetu Sofia pamoja na kiongozi wetu Dasi, katibu tawala Ilala, tukawaambia njoni Kariakoo, msiogope. Kariakoo kwa changamoto za wamachinga, Kariakoo ndiyo Tanzania.
Unaweza ukamfukuza mmachinga popote pale, lakini kama hujamfukuza mmachinga Kariakoo, haujafanya operation ya kumuondoa mmachinga. Mheshimiwa Kamishna wa TRA, sasa tunazeeka kufanya kazi hizi za kimachinga, lakini kuna watu ambao walikuwa wanatuzeesha, lakini kumbe hakuna kisichowezekana, na tuna hamu kubwa sana ya kuchangia taifa letu. Tunaamini chochote tunachokiona bila sisi kuchangia hakiwezi kwenda. Tunasema shule bure, tulilipokea kwa nguvu kubwa, hasa sisi wanyonge, kwa sababu tunaposema shule bure maana yake shule za watoto wetu sisi wa machinga. Lakini hatusemi shule bure kwa sababu shuleni kuna kitabu, shuleni kuna mwalimu, shuleni anatakiwa kulipa, alipwe mwalimu. Tuchangie ili mwalimu alipwe, atufundishie mtoto wetu vizuri. Lakini tunaumwa, tunaenda hospitali, tutapata panado, tutapata kipimo, zote zile ni fedha. Basi na sisi mtutambue kwamba tupo na tunaweza kuchangia. Na mimi nataka nikuambie Kamishna TRA, sisi tulifanya research katika huu mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam una takriban wamachinga 20,000. Tumefanya research hii sisi kabla ya nyinyi hamjaja, tokea mwaka 2014 mpaka 2016. Lakini tukarudi tukasema katika huu mkoa wa Dar es Salaam kwenye changamoto kubwa ni Ilala. Mama yangu, dadangu, mkuu wangu wa wilaya amesema ana takriban wamachinga 10,000 katika wilaya yake, na ni kweli yuko sahihi. Tukisema tunachangia chochote kile tulichonacho katika wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam wako wamachinga 20,000. Chukua chochote kile ambacho unakifikiria kukichukua, jumulisha kwa wamachinga 20,000. Hatujafanya reli, badala ya kufika Kigoma tukaipeleka ikaenda hata Mwanza, ikaenda hata Mbeya. Tuna mchango mkubwa sana katika taifa hili. Lakini pia niwakumbushe wamachinga wenzangu nchi nzima, wamachinga wenzangu nchi nzima, sisi Kariakoo tumeanza na tutakuwa mfano, na ninafikiri mkuu wangu wa wilaya ameniletea wageni kuja kujifunza kwetu. Nataka niwaambie katika watu ambao waliipokea kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, nataka nijigambe, mtu wa kwanza ni machinga. Ameipokea kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, hapa kazi tu, ni machinga. Ndio mtu wa kwanza. Mheshimiwa Kamishna wa TRA, hata leo unavyotuona hapa sisi hatujalala. Tumelala Kariakoo. Kwanza tumelala Kariakoo kwa furaha kwamba sasa leo tunazaliwa upya. Lakini pili, tumelala Kariakoo, tulikuwa na kazi maalumu ya kufanya. Tena yawezekana hii kazi ilikuwa ya kwenu nyinyi kama serikali, kwa sababu nyinyi ndio mna wajibu wa kutusimamia. Lakini tumelala Kariakoo tukipanga meza kuhakikisha kila mmachinga anakuwa na meza na kila mmachinga anakuwa na tini, kila mmachinga anakuwa na kitambulisho. Tuhakikishe na sisi tunapata hizi fursa ambazo zilikuwa zinakwepwa kwepwa hivi, sijui akina nani walikuwa wanachukua. Sasa tunataka tuzirudishe fursa zetu zirudi kwetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa na nia njema na sisi. Kwa hiyo nawaomba sana wamachinga wote nchi nzima waungane na serikali. Nasikitika jana kuna gazeti moja lilitoka limeandika habari za ajabu. Na nikusaidie Mheshimiwa Kamishna TRA kwamba wamachinga sasa tunaungana nchi nzima kuhakikisha tunaisupport serikali, kuhakikisha tunaichangia serikali. Tuna mawasiliano na wamachinga wa Mwanza, tuna mawasiliano na wamachinga wa Iringa, tuna mawasiliano na wamachinga wa Dodoma, kanda yote ya huko kasoro Arusha na Mbeya. Lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaunganisha wamachinga wote, kuhakikisha tunaisapoti serikali, kwa sababu serikali ndio kila kitu. Serikali ndio baba wa kila mmoja. Serikali ni baba wa tajiri, serikali ni baba wa maskini. Pamoja wakati fulani tulitaka kuona mpaka sisi tukahisi au sisi ni wakimbizi, mbona hii serikali kama vile inataka kwenda kwa watu fulani. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameturudisha, tuko pamoja. Kila mmoja anajua wajibu wake na kila mmoja anajua nini anafanya. Mheshimiwa Kamishna TRA, na mengi sana ya kusema, lakini pia niwaombe nyinyi ambaye mnakutana na Mheshimiwa Rais, tuna salamu zake nyingi sana.
Tuna pongezi zake zaidi ya mapipa tumejaza, tunataka siku moja tukutane naye ili tumshukuru kama hivi leo tunavyokushukuru wewe. Tunamuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunajua anahudumia Watanzania zaidi ya milioni 50, lakini akumbuke na sisi tumo. Sisi tunamkumbuka, tunampenda sana, amefanya kazi kubwa, tunamuunga mkono kwa 100%. Wale waliosema jana wa machinga wamsaliti rais washindwe na walegee.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Nikualike tena katika kipindi kama cha leo, muda na wakati kama wa leo. Ulikuwa nami Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasisitiza, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari.